Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ndani ya ST Bongo bana. Hapa leo niko na exclusive interview na dada yetu anaitwa Gladness Kifaluka, moja kati ya wadada ambao ni wacheshi lakini pia makomedian wale kweli kweli. Yaani ukiangalia movie yake au ukiangalia clip yake ambayo amekuchekesha, inawezekana hata asikuchekeshe kwenye uigizaji, ila kwenye vile vitu ambavyo anaifanya kwenye maisha yake kila siku ukacheka. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao pia huwa anacheka lifestyle yake jinsi ambavyo anaishi. Mambo uko poa?
Poa poa boss. Niko poa kabisa.
Leo umependeza sana Gladness Kifaluka.
Ah, mimi jamani ndivyo nilivyo. Si unajua tena leo tumekuja kumsindikiza mwenzetu anaoa sabufa zunde. Oh, napenda kula.
Vitu hivyo upendavyo.
Mimi si Mchaga, kwa hiyo ndizi ndo mambo yetu.
Ndizi muhimu.
Ndugu yangu, tukapata kitu cha kujipepea.
Kameramani, hebu onyesha kidogo hapo.
Hebu nipe kitu cha kujipepea.
Unajipepea.
Nina joto. Washa.
Hata. Kwa kumbe unapenda sana ndizi na nyama.
Sisi Wachaga, kwa hiyo kwa sababu mimi Mchaga, kwa hiyo Wachaga sisi ndizi ndo chakula chetu cha ki traditional.
Kwa kumbe Wachaga na Wahaya wapishani sana.
Wanapishana. Wale wanakula matoke bro, wapo wale wanakula matoke, sisi tunakula mshare. Mshare ni expensive.
Mshale ni expensive.
We,
Matoke.
matoke jamani, si unachukua mangapi sijui shilingi ngapi?
Kumbe
Ndizi ya Wahaya inauzwa ngapi sijui? 6,000 ngapi sijui 1,000. Hii nani inauzwa shilingi ngapi? Ndizi moja 1,000.
unahitaji kwenye mshale.
Mshare.
Baadaye ukiachana msosi wako mwenyewe pia nimeupenda, nimeutamani. Niko pia kwenye pochi yako pakali sana, imekaa kama redio fulani au zile kanda za kwenye redio unazikumbuka zile za zamani zile.
Za zamani.
Wanasemaga old is gold.
Of course. Mimi napenda vitu vya zamani zamani, yani napenda fashion ila sio mtu wa fashion.
Hata ulipovaa pia umevaa kifashion fashion japo unasema upendi.
Ah, asante sana.
Shilingi ngapi hii pochi?
Nilinunua Dubai muda mwaka 2020. Siwezi kukumbuka bei.
Kumbe ina miaka kama 4 hivi.
Mimi natunza bro. Hiyo umeiona wapi?
Inaonekana kama bado mpya.
Ila ina miaka mingi. Sina nyingi.
Unazo nyingi.
Yani si unajua si wanawake, kwa hiyo pochi pochi kuwa nazo hivi vitu vya kawaida tunavyovijua.
Sasa hivi tunatoka kwenye zile pochi kubwa za kubeba hivi kwenye mabega, sasa hivi unaweka vimikanda.
Ndugu yangu kama unaenda mkoani. Hii jamani.
Hivyo ni mama ujue. Tangu uanze kuwa mama. Tena mama watoto wawili.
Wawele.
Tangu uanze kuwa mama kuna mambo gani ambayo yamebadilika kwenye maisha yako? Unajua kuna maisha yale usingle ulikuwa unaishi, sasa hivi umeishi kama mama.
Nimepunguza marafiki, mazoea, nimesiongei sana, ni action zaidi. Maana zamani nilikuwa sasa hivi siongei sana bro. Kama ni swala la kukupiga siwezi kuongea, nitampiga. Ninakupasua pa.
Yaani nitakupiga tayari ushafisha mkono kwenye shavu.
Yaani sijaongea ushasikia mpasuo. I don't talk too much. Mimi mwenyewe yani naona mwenyewe, yani kuna automatic ukishazaa kuna vitu vinakufanyi, kuna vitu vinabadilika. So mimi ni vingi, siongei sana, sina papara. Most of time napenda kuspend with my kids. Kabla sijafanya kitu nafikiria watoto wangu, kabla sijaongea nafikiria watoto wangu, kwa sababu kuna vitu vinaishi.
Baba watoto pia ni mmoja wa watoto wawili au ni kila mmoja? Nakumbuka wakati umepata mtoto wa kwanza ulisema unatamani kupata mtoto wa pili na umetimiza hilo.
Na watatu mpaka sita, nataka kuwa na watoto 6.
Unataka kuwa na watoto 6.
Hapa tu nilikuwa nataka watoto 6.
Wadada wengi wa mjini hasa kwenye mitandao, na wewe ukizingatia umaarufu wako wanasemaga mimi nataka watoto wawili au mtoto mmoja. Wewe unataka watoto 6. Ndoto yako hiyo.
Yeah. Nataka 6. Sasa hivi nina wawili wa kiume,
Wewe bado wanne.
bado 4.
Na unahakikisha kwamba utalitimiza hiyo.
Of course. Na baba huyo.
Baba huyo. Wakati tunafanya press pale kuna neno ulizungumza ukasema kwamba wewe hutaki kuolewa.
So mimi ni yeye hataki kuoa, ila nimempa tu mwaka mmoja na nusu. Nimempa huu mwaka na ujao. Asipooa au asipo nini, najizingua na mimi mwenyewe na ajenda zangu naondoka.
Unajiachisha.
Najiachisha.
Na ushamwambia hiyo kwamba nakupa mwaka mmoja na nusu.
Nimemwambia ita majini ya kwenu, ita nini, I don't give a shit. Huu nakupa. Ujao usipooa.
Sababu rafiki yako Nandy ujue kaolewa, kuna ndoa.
Olewa, na kila siku ananiambia olewa, olewa, olewa. Anamwambia tulia kwanza. Mwambieni. Anamwambia sasa tunafanyeje? Kwa hiyo bado tuko tuna negotiate.
Na Shemeji kwa upande wake anasemaje kwenye hilo swala? Anakuonesha ushirikiano kwamba tutafunga hiyo ndoa au ndo ile
Atajua mwenyewe. Mimi nimempa tu mwaka huu. Yeye atajua mwenyewe, mimi najiangua.
atachagua mwenyewe endelee kubaki au jengo kile wewe umeshampa mwaka mmoja utajengua.
Shamaliza kuzaa, kwa hiyo atajua yeye mwenyewe. Asiponioa wako wa kunioa, nitaenda hata kutafuta bango nipite nalo.
Kama nakumbuka miaka nyuma kidogo kuna yule mdada anatembea na bango anataka kuolewa. Unamkumbuka wewe?
Namkumbuka.
Wewe utabidi utembee na bango wewe.
Anatangaza tu hapo, atakaye kuja yoyote. Yaani siku utakayotangaza, utakaye kuwa wa kwanza ndio huyo huyo tutaondoka.
Juzi nimeona ulifanya birthday yako bana na ukaalika marafiki zako wale wa karibu akina Diparato, Nandy na wengine niwaona pale. Umetimiza miaka mingapi?
Na miaka mingi. Na miaka 42.
Sio kweli.
Kwa nini?
Kuangalia bado uko mbichi kabisa Glad.
Ubichi, wewe Zari ana miaka mingapi?
Yule floor ya 4 ya 5 anaelekea.
Ana watoto wangapi?
Kama 4 wa 5 pia nakwenda.
Ila kuna muda ukimchukua ukimchanganya na Watanzania mwenye miaka 24, naweza kumuona yule mbichi.
Glad, kweli unatuambia kwamba una miaka 42.
Mkubwa, msalimie.
Heshima yako. Mimi nikajua nakaa na unajua floor, yani age mate mwenzangu kumbe ni
Marhaba. Agement za 20.
hapo yani age au 20 kwenda floor 3 hapo wewe.
Floor ya 3. Mimi niko ya 4 boss.
Kwa hiyo wanadhanianga kwamba labda Gladness ana miaka labda ya 30 na kitu, kumbe
Hapana. Mimi na 42. Nakula vizuri. Nalala kwa wakati.
napendwa.
Chakula cha hapa chini nacho ni kizuri. Unajua pia ukishapata chakula cha maeneo ya hapa kizuri,
Chakula cha chini.
cha hapa
Hayo unakipata vizuri.
unakipata vizuri na kwa wakati.
Najiuliza chakula cha chini chakula gani cha Glad? Kuna chakula cha tumboni ambacho ndio hicho nakula, alafu kuna chakula cha chini.
Sijasema cha tumbo, nimesema cha chini.
Hicho unakipata kwa wakati barabara kabisa. Unapenda chakula cha chini sana?
Wewe upende?
Chakula cha chini
Wewe upendi wanaharamu wewe, hebu niache kula. Kuna mtu ambaye hapendi hicho chakula?
mara nyingi hupenda.
Watu hupenda na watu hula. Na watu huliwa ikiwezekana.
Sema chakula cha chini hichi inabidi tu baadaye tuzungumze vizuri.
Unaweza ukajikuta wewe una 50 lakini uko yani umetulia tu. Wewe uone wahitaji wa Marekani. Jennifer Lopez juzi kafikisha miaka mingapi? Sijui 60, lakini angalia chombo kile. Angalia chombo.
Yara.
Angalia vyombo vile. Haya, kwa nini sisi tushinde? Kwamba wanakula nini? Na wakati wao kule vitu vyote vimempotiwa. Sisi tunalima wenyewe. Mimi nakula mitishamba, moto unawaka. Ukikuta nakunywa mwarobaini kama nakunywa supu.
Kwa kumbe inawezekana hata siri ya mafanikio ya wewe kuendelea kunawiri hivi ni chakula cha chini.
Napata chakula cha chini vizuri kwa wakati. Nakula na mimi vizuri. Napumzika vizuri. Siji overdose kazi kiivo japokuwa nafanya.
Wale dada ambao wana miaka kama 20 na kitu au 30 na kitu wanaonekana kama labda age go.
Basi.
Wao unawashauri kumbe njia ni ndogo sana, chakula cha chini.
Sasa kula chakula cha chini na ule vizuri chakula cha juu. Kula afu mimi sinywi pombe. Mimi sinywi pombe. Mimi sinywi pombe. Sasa pata chakula cha chini, usile mshenzi wewe. Utakongoroka uwe kama fuvu. Oh.
Hivi ukiachana na Nandy, ni msanii gani wa kike ambaye ni rafiki yako sana?
Getrude Mwita.
Hiyo najua. Mwingine?
Sina. Kwa nini mimi? Je, niwapige wasanii wenu?
Wewe una marafiki wawili tu, Getrude Mwita na Nandy.
Na sio marafiki sasa, wale ni familia. Ndio maana mahusiano yangu miaka yote hujai kuyaona. Ila wanamjua. Kuwa na cycle ndogo ya marafiki inakusaidia sana mambo mengi.
Kuna watu wengi.
Alafu kuwa na msanii kuwa na marafiki wengi sio unyama hata. Unajistalilisha. Na siri zako kibao tutakuwa nazo.
Wewe huwezi kukaribisha rafiki mpya kwenye cycle yako ya maisha.
Hapana. Mimi nina wanafamilia inatosha. Mume wangu, watoto wangu na marafiki zangu hao wawili inatosha.
Haoni hiyo itakufanya ujiweke mbali na watu wengine. Sasa yule bana yule sio mtu wa kujichanganya sana na watu kwa sababu na marafiki wawili.
Kuna kujichanganya na kuna marafiki. Kujichanganya najichanganya kama hapa, mbona niko hapa?
Shughuli za watu nipo kibao. Naongelea wale wa ubani. Wanangu wa ubani. Kwamba ndugu yenu, shemeji yenu kazingua. Ndugu yenu kuna mchepuko, twendeni tubebe nyembe tukamchane chane. Hao.
Unafanya hivyo, ushawahi kwenda kumchana chana mtu kwa ajili ya kazi?
Hapana, sijawahi kupata hivyo vitu. Sijawahi.
Ushawahi gombania mwanaume?
Hata siku moja.
Ushawahi gombania mwanaume?
Hapana. Sijawahi.
Sio hujapenda wewe.
Sijapenda eh? Mimi nikipenda nafanya hivi. Yaani nikipenda naishikilia hapa. Jichanganye.
Kwamba ukipenda unafanyaje? Ah, Gladi bana, acha bana.
Wewe. Mimi nitapenda ni No, it's simple.
Wewe unataka kuja
Unapenda kitu, protect thing.
Wewe unataka kuja kujichanganya kwa shemeji analo.
Sasa shemeji mwenyewe sio hivyo, angalie watu. So shemeji wa hivyo.
Sio mtu wa mitandao yani.
Sio ana Instagram.
Hivi watu bado wapo kweli?
Ni wapo.
Ambao watumia Instagram kabisa.
Hana Instagram kabisa.
Mambo yanawezekana kumbe.
Inawezekana ninyi tu vijana mnataka kujipostiana postiana mkilamba lips, mko kwenye vioo, mara mmeshikana vifua.
Life ni nyingi.
Mimi sasa hivi kushika kifua cha mtu sasa hivi nataka nishike maisha, nishike kifua.
Kwa siku unakula mara ngapi?
Nategemea nikiwa sina kazi. Kama hapa sijawakotea jana nilikuwa na kazi.
Ndio unakula sasa hivi hapo.
Ndio nakula sasa hivi, hata chai sijanywa.
Unafanya sana kazi bwana.
Sana.
Mama kitimtimu.
Nina watoto wawili, lazima ninyonyeshe, lazima niwahudumie, nihakikishe wameoga, wamekula, wame nini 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 nini.
Ah, kweli wewe wife material, kuna element fulani unazo za wife material.
Ndoa ni huyu mbwa.
Ah, ndio mwanzo bana, imekuwa poa sana kupiga story na wewe Gladi. And I hope shemeji atalitimiza hilo uolewe bana.
Akitimiza na mimi nitaita press. Press ya kwanza kwanza waandishi wote nagawa kwanza laki laki.
Ita press.
Mnywe soda kreti moja moja nikiwaona ndio tuongee.
Spotlight.